Ebane, unaambiwa kwamba hakuna anayeweza kukiharibu chuma bali ni kutu yake chenyewe, au vipi? Vivyo hivyo mwanadamu hakuna anaweza kumharibu bali ni yeye mwenyewe na mindset yake ndio anaweza kujiharibu na vitu kama hivyo. Hilo neno la leo ilibidi nikupatie kupitia Rick Media, na sio mimi maneno yangu, nimenukuu kwa moja kati ya watu ambao nimepata nafasi ya kukaa nao leo, tupige nao story, tujue mambo mengi kumhusu yeye. Najua kuna upande mwingi sana wewe kuweza kumfahamu, lakini si mbaya kama tukianzia kumfahamu kama msanii, alafu baadaye tutamjua kuhusiana na upande wake wa pili ambao najua tayari una maswali mengi sana ya kuweza kuyafahamu, kuweza kujua what's going on kuhusiana na yeye na nini, drama kibao sana amepitia jamaa, so inabidi tupige naye story kupitia Rick Media. My name is Kide the Best and here we got my brother anaitwa Minu Calypto. Ni aje
What's up, what's up, what's up? Poa kabisa mzee.
bana mzuka?
Mzuka kabisa.
Minu, sasa hivi naona harakati nyingi sana za kupromote ngoma na vitu kama hivyo, so now officially umeanza mziki au safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki ilianzia kama miaka 4 5 nyuma, 2015 hivi. 14, 15. Kwa hiyo ni kama miaka 5 kiufupi. Yeah, lakini sasa hivi nadhani ndo niko ile, yani kafisha kabisa nimejiingiza kwenye muziki. Mwanzo ilikuwa nadokoa dokoa nafanya fanya vitu vingine. Sasa hivi nimezama kabisa mzee. Yeah.
Miaka 5 nyuma ulikuwa tayari ushakutana na dada SNURA, nimwite?
Hapana, SNURA ilikuwa bado, SNURA na kama miaka naye 2 na miezi 3 hivi. Yeah.
So ilikuwa bado.
Haikuwa bado.
So ustaa kamili wa Minu kama Minu ulianza baada au kabla ya kumeet na SNURA?
Kama ni 100 nadhani ilikuwa kama kwenye 50 hivi. Yeah, kwa hiyo nadhani kama yeye akamaliza, sababu ukiwa na mtu ambaye anafanya muziki au ukiwa na star, ina maana kama vile unaiba fan base. Umeshaelewa eh? Kwa lazima kuna watu ambao wanamfuatilia yeye na watataka pia kukufuatilia wewe. Kwa hiyo inakuwa ni kama unaiba mashabiki. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema eti kanikuta mimi na jina langu, ni uongo. Nilikuwa na wananijua ndio watu, lakini wachache wachache tu. Yeah.
Okay, sawa, huko tutadiscuss baadaye kwa sababu najua kuna mengi sana ya kuongea tunapoongelea mahusiano yako wewe na SNURA pia. Kuna muziki wako sasa hivi umeanza kufanya hii inakuwa ngoma yako ya ngapi ambayo umeweza kuitoa sasa hivi na ambayo unaipromote?
Kama ngoma ya tatu hivi nadhani. Yeah, ya tatu. Mbili ni audio, moja nadhani nilifanya na SNURA ambayo ndio ilikuwa ina video, ilikuwa inaitwa Shoko. Ilitoka mwaka 2018. 2019 mwanzoni nadhani. Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Nimekuwa nikifuatilia machapisho yako mbalimbali kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na nimegundua kwamba kuna hali fulani ya tofauti, yani kifikra. Zile caption ambazo huwa unazitoa huwa unawaza nini by the way?
Unajua ku mitandao ina maana mbili. Kuna mtu ambaye anatumia mitandao ki negative way na kuna mtu anatumia mitandao in positive way. Alafu saa nyingine unajua vitu vingine sio elimu ambayo unaipata shule. Yaani elimu kubwa kabisa ambayo unatakiwa binadamu uwe nayo kichwani haipatikani shule hata asilimia hii, asilimia 1. Ndio maana hata vitu ambavyo umesoma shule sasa hivi havikusaidii. Yaani sasa hivi huwezi ukasema ukapita kitani ukaulizwa what is biology, ukasema definition ya biology afu mtu akakupa 10,000. Ni uongo. Ushaelewa? Ni elimu fulani ambayo Kiswahili na Kizungu nadhani sijui inaitwa kama vile streetology au elimu ya mtaa, ile lazima uwe nayo, na ambayo ndo saa nyingine waga na share share na watu Instagram vitu ambavyo unavipata kichwani. Waga nikipata kitu kichwani na kisave kwanza, sababu mimi sio kama nina kichwa kile ambacho cha kukremisha kitu. Nakiandika sehemu afu baadaye nakitoa kwa watu. Yeah.
Sawa, acha nirejee kidogo kwenye chapisho ambalo ulichapisha ilikuwa ni Agosti 9, 2019. Uliandika kwamba inasikitisha kuona condom zinatolewa bure alafu pads za wanawake zinauzwa. Hawakai wakafikiria kuwa kufanya mapenzi ni uamuzi tu, bali kuingia period, yani menstruation, ukaandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza kwenye mabano, afu ukasema kwa mtoto wa kike ni lazima. Hawajui kuwa kuna dada zetu ambao hawana uwezo wa pesa wanasafa huku mtaani. Too sad. They should think about it. Ukaandika Minu #TheCalypto. Hii ilikujia nini au ukaamua kufanya kitu kama hicho na kuandika caption kama hii? Kwa sababu watu walikuja wakakupongeza sana na most of the comments zilikuwa zinaongelea in a positive way, wanadai kwamba ni kipindi ambacho by the way umekosana na SNURA eh? Anasema kwamba yeah, nimezirejea pia watu wako wanasema kwamba usirudiane na SNURA, akili yako iko sawa, alikuwa na kupoteza. So watu walikusifu sana kwamba kwa kile kitu ambacho umeandika. Before tujafika huko, niambie kwanza ulifikiria nini kuweza kuongelea kitu kama hiki, kwa sababu ni kitu fulani ambacho ni sensitive sana.
Yeah, waga mimi sijui nisemaje hata kusema nilifikiria nini. Yaani mimi naweza nikakaa tu kikaja kitu, lakini hivyo ni vitu ambavyo tunaviona mtaani. Unajua kitu kama mapenzi, kufanya mapenzi ni kuamua.
Yani kwa mimi sasa hivi naenda fanya mapenzi, umeshaelewa? Na huwezi kuamua kama una hela, ina maana lazima utaenda kununua kinga kwanza na ufanye. Lakini kuna hali wanapitia dada zetu ambao kabisa unaona kabisa asilimia kubwa dada zetu ambao wako huku uswahilini hawana uwezo. Afu menstruation au period ni menstruation kwa yani kuingia kwenye siku zako ni kitu ambacho huwezi ukasema ah, mimi sifanyi, kama vile mapenzi. Yani mapenzi ukasema mimi sifanyi, sina hela ya kununua kinga. Siku zako unasemaje sasa? Huwezi kusema hivi. Kwa hiyo kuna watu wanawake wengi sana wanapata tabu. Yani mpaka unaonea huruma. Yani mwanamke ni mtu ambaye unajua mwanaume bila hela unaishi, mwanamke bila hela hawezi kuishi. Lazima kuna mahitaji mengi sana yani ambayo anayahitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinijia tu nikaona naona pia comment nyingi sana zilikuwa za wanawake sababu wanajua. Ya, we mwanaume hawezi kuelewa sababu anaona umeongea nini sasa. Kwa hiyo mwanamke anaelewa kabisa unachokiongea.
Hapo hapo mlengwa sana wa hii message alikuwa ni nani? Yaani ambaye ulikuwa unasema ujumbe by the way umfikie yeye, alikuwa ni nani kwa mlengo wako wewe?
Nadhani ni serikali, hamna mtu ambaye anaweza kukifanya hicho kitu zaidi ya serikali. Nadhani hata kama ni hizi pages au hizi mataulo ya wanawake, nadhani kama angetolewa free tu, sio kitu cha kuuza sijui 1500 sijui nini. Nadhani condom ni bure, ukienda hospitali unapewa bure. Nadhani hata hizo ingewekwa kwamba ukifika. Ni kweli sio kitu cha kucheka, unajua. Sisi tunacheka tunachukulia masiara, lakini kuna watu wanapitia wanavaa mataulo, ama mataulo tunaojifutia sisi. Ndio watu wapo ambao wanavaa. Yeah.
Sawa bana. Kuelekea katika safari ya mziki wako wewe kama wewe, nimeona moja kati ya chapisho lako pia umedai kwamba vinapotea vipaji vinakwenda na maji. Wanasema udangaji ndo biashara isiyo na mtaji. Too sad. Huu ni moja kati ya mstari au ilikuwa ni nini hapa? Ningependa kidogo kukaa nao sawa ili tuweze kufahamu pia.
Yeah, waga saa nyingine unajua ukitaka kufikisha message, umeona kama ulivyosoma umeenda na vina. Kwa hiyo sometimes ukitaka kufikisha message weka kivina vina ili mtu aelewe. Ya ni kweli, yani kuna vipaji vipo vingi sana mtaani ambavyo vinapotea. Yani ni vingi sana. Unajua vipaji ambavyo vinaonekana ni vichache kuliko ambavyo vipo mtaani ambavyo havijaonekana. Na hiyo kuwa wanasema udangaji ndio biashara isiyo na mtaji. Ya sababu watu wanauliza kwa nini wanawake wengi sasa hivi wanafanya hiyo biashara. Ni biashara ambayo akakikosa mtaji atafanya nini sasa? Kakosa mtaji, kakosa 100,000 ya kununua maembe labda kuweka nje uani kwake. Lazima atafanya hiyo ambayo haina mtaji. Labda mtaji mkubwa photoshoot.
Brand wanasema.
Brand tu basi. Kwa hiyo udangaji ndio biashara ambayo haina mtaji, yani ni wewe tu unaamua kufanya, ambayo sio vizuri.
Sawa. Lakini siku hizi hata udangaji hata kwa wanaume imekuja bro. So hii inaweza ikawa ina play part zote mbili pia.
Yeah, pia kwa wanaume wapo ambao yani da unakuta kama demu yani mtu mwingine. Yani ana yani hata aibu hana sasa. Alafu acha tu wanaume wengi sio udangaji tu. Yani wao ndo wadangashi, wasaje? Wadangasha, wasaje? Wadangishaji. Yani kama vile connector fulani hivi, yani ndo anaunganisha mambo ambayo si da kitu ambacho yani naumia sana nikimwona mtu hivyo. Kakosa kazi. Yaani unashawishi wenzao wa kazini, unawapigia promo kabisa.
Sawa, tubakie hapo. Umewahi kupigiwa pande na mshikaji mwenzio, yani akakupigia pande kwa mtoto mzuri kwamba wewe minwe mi hapa design kama nimekatiwa 1 2 3 alafu weka sababisha pale maliza kwenye 1 na 2.
Hapana, hiyo mimi afu unajua ni jinsi ambavyo mtu unajiweka. Afu mimi watu wengi wakiniangalia nadhani mimi ni mtu wa hivyo, ambao siko hivyo kabisa. Ila tu wapo watu ambao anaweza kusema, unajua mimi DM yangu bwana, niseme uongo, DM yangu mimi inajaa sana. Sasa
Jinsia gani hapo hapo?
yeah, afu zote. Kweli siku hizo wanaume da sasa mpaka msiba yani unakuta mwanaume yani kakamilika kabisa. Anataka sijui da sasa mpaka unashangaa. Unajua DM yangu sasa nimeweza kumpa mtu simu hivi anachezea, akaingia Instagram DM, akaangalia akaona wanawake wengi. Anataka umrushie wanawake. Yaani wewe kwa mfano mimi mwanamke kani DM, umeshaelewa? Alafu mimi nimwambie namba yangu hiyo, alafu nimpe namba yako. Yaani anaenda kukutana na wewe. Washikaji wengi sana wanataka hiyo, ambayo sio poa kabisa. Sasa akija kuonana na wewe sio mimi.
Kama umemuuzia mbuzi kwenye gunia.
Hapo sasa.
Anyway, so usumbufu unakuwepo pia.
Ya, usumbufu mkubwa sana. Wanawake, wanaume ambao wao wanasema magays sijui nini. Yani Instagram da imechafuka sana. Yani unajua mtu mwingine anaweza kukufuata, unaweza kusema ah, jamaa labda ataka nipe deal, unajua zile. Labda kuna issue fulani hivi, mambo fulani. Da, unakuja kumpa namba. Jani la mgomba. Yani shida.
Anyways, changamoto ni kweli nyingi unapitia pia. Unadhani ni kwa nini inasababisha kwamba na wewe kudate na star, ama ni hulka za watu inakuwa hivyo, ama ni kutokana na nini katikati ambacho unahisi huwa kinasukuma sana?
Yaani kiufupi mimi nakuwa sielewi. Sasa sijui ni kwa wanaume wote, labda wenzangu wangenisaidia, au sijui ni kwangu tu, au kuna baadhi ya wanaume. Lakini nadhani unajua kuna ile wanajiuliza kwamba labda Minu ana date na mtu fulani. Yule mtu fulani kampendea nini? Itakuwa yule Minu yule. Unajua zile ndo zipo. Wakati ni kawaida tu, mimi binadamu. Yeah.
Na vipi kuhusu rafiki? Tunafahamu kwamba wanawake sometimes wana hizi tabia sana. Rafiki wa BBS SNURA, by the way, umewahi kupata changamoto ya kusumbuliwa na rafiki zake?
Tafuta matatizo.
No, hatutawataja.
Yeah, lakini hata kama inatokea siwezi kumwambia. Nawaambia tu kuwa makini na rafiki zako, kuna wengine mieyusho. Yaani mwingine anaweza asije akakuletea taarifa sijui mimi na mwanamke, nia yake uachane na mimi akae. Kwa hiyo nampa taarifa tu. Lakini wapo, siwezi kuwasema sababu labda wengine wana majina ambayo sio kitu poa. Yeah.
Kumekuwa na tabia watu kutamani sana lifestyle ya mtu. Anavyomuona Minu kudate na SNURA, anahisi kwamba labda ilikuwa ni ingekewa na vitu kama hivyo. So mimi naamini wengi sana huwa wanatamani kufahamu mlifahamiana vipi na SNURA kwa ufupi tu.
Kwa ufupi kabisa, mwaka 2017 kuingia mwaka 2018, mimi ni mwandishi wa nyimbo. Kuna nyimbo niliandika ambayo nikaona kabisa hii yani 100% inamfaa SNURA. Umeshaelewa? Ambayo nikamtafuta. Na uwezo kuamini namba ya SNURA amenipa ex wangu mimi. Yani ex wangu ambaye nilikuwa naye nyuma, kuna muda ambao tulikuwa tuko pamoja. Lakini nikamwomba namba sababu anajua mimi ni mwandishi, yeye ndo akanirushia namba ya SNURA. Kwa hiyo siwezi kusema namba ya SNURA nilitafuta sana, sio namna. Yeye mwenyewe akanirushia, okay mwandikie. Kuna nyimbo sasa nikamfuata alipo, tukaelekezana, tukaonana. Kwa hiyo wakati nampa ile nyimbo akaipenda sana, akataka ndo tuwe yale ukaribu ambao unajua ukaribu wa muziki tena, kwamba ndo tuwe tunaandika nyimbo, tunaenda studio, tuna nini. Mwisho wa siku tukaenda studio.
Studio ikawa studio, mkastudiana.
Yeah, ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo
Sasa vipi kuhusu mpenzi wako ambaye alikupa namba? Ilikuwa tayari ni ex ama alikuwa ni mpenzi wako then SNURA akapindua?
alikuwa ni X, sema sasa X yenyewe ilikuwa ni ile ya mathematics, ile ya find X, unajua ile. Yaani ni kwamba mtu ambaye umeachana naye lakini huna uhakika kama umeachana naye. Sababu ilipita mpaka hiyo siku ananipa namba ni kama miezi kadhaa nyuma, hatuwasiliani vizuri. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni kama vile alinipa ticket. Yeah.
Alikupa ticket. So
Ile namba ndio ilikuwa kama ticket.
kwa sababu yeye ndo amekupa connection kwa SNURA, that means kwamba alikuwa na ukaribu fulani hivi na SNURA au ikoje?
Hapana, hawana ukaribu kivile, sema unajua wote ni watu maarufu, wote ni mmoja ni mwigizaji, mmoja ni mwanamuziki. Kwa hiyo kuna ule unajua watu maarufu hata kama hamna mawasiliano mnaweza mkaa na namba za mtu, kila mtu ana namba ya mtu mwingine. Kwa hiyo inatokeaga. Sio kama wana mazoea mashoga ni hapana. Sio hivyo.
Wakati ambao unaanzisha mahusiano na SNURA, unadhani ulikuwa ni wakati sahihi ama uliokota dodo chini ya mnazi na ukaona it's okay fine let me hivyo?
Wakati siwezi kusema nimeokota dodo chini ya mnazi au yeye kaokota dodo chini ya mnazi. Yaani kama vile kabahatisha au mimi nimebahatisha, si ndio? Hapana, ilikuwa ni wakati sahihi. Alafu mapenzi bwana, mapenzi hayana mambo ya kuokota dodo chini ya mnazi bwana. Sababu mapenzi hatupendani sisi, unajua eh? Sio sisi unaotuona hivi, sijui wewe uso wako sio, hamna. Kuna kitu ambacho sisi wenyewe hatukioni, ndio vinapendana. Kwa hiyo ni mioyo. Kwa hiyo sasa labda useme moyo wa ule umeokota dodo chini ya mnazi kwa moyo wa ule, ni kitu ambacho sio. Ni hawajui makasha tu, lakini vinavyopendana sio sisi kabisa, ni mioyo yenyewe ndani huko. Kwa hiyo siwezi kusema eti labda niliokota dodo chini ya mnazi, hapana. It was perfect time for mimi na yeye kuwa pamoja.
Uliwahi kuwa na ndoto ya kudate star? Yani ndoto yako uliwahi kusema kwamba yeah, in my life lazima siku moja ni date kioo fulani hivi cha jamii nami nijitazame?
Kusema ukweli sikuwa na ndoto hiyo kabisa. Alafu mimi nilikuwa mtu yani hata mimi yani hata ukuaji wangu mimi ulikuwa ni ule ukuaji mpaka mtu akiniangalia kama labda boya boya hivi, yani naogopa sana wanawake, unajua zile mtu labda mtoto wa kike aniita hivi, kwanza mtaa huo sipiti tena. Kwa hiyo ilikuwa ni muoga sana. Kwa hiyo kudeti inatokea, tunajua ukifanya hivi, kwa mfano wewe leo umekaa, mimi leo nataka niuze nazi, lazima utakuwa sokoni. Ushaelewa? Kwa hiyo sokoni huko ndo utaanzisha mahusiano, sababu muda wote upo sokoni. Ina maana mimi nataka nifanye muziki, muda wote nitakuwa studio, mara nimeenda kwenye show, mara sijui hivi. Kwa hiyo hata mahusiano yangu yatakuwa huko. Kwa hiyo ni ile psycho yangu yani inayonizunguka ndo nakutana nayo.
Sawa sawa. Tuongelee hapo baada ya kudate sasa na SNURA, imekuongezea nini kwenye maisha yako kama Minu wa zamani na Minu wa sasa hivi? Kipi ambacho kimebadilika pia na exposure gani ambayo umezipata kupitia kudate na SNURA as a public figure?
Tukiacha public figure kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni kwamba kitu nilichopata kutoka kwake ni watu, ambacho ndio kitu muhimu sana. Unajua ukiwekewa hela na watu, nichagua watu, watu watakuletea hela. Kwa hiyo utakuwa umeambulia watu na hela. Ushaelewa? Ukipata hela peke yake utapata watu, lakini watu wa unafiki sio wale real. Kwa hiyo nimepata watu real kutoka kwa Snura, na pia ukiacha pia huo public figure wake, kuna vitu vingi sana nimeongezeka, hata nimetanuka kifikra. Unajua unapodate, tuache sasa mambo ya Snura. Unapodate na mtu ambaye kidogo amekupita umri, lazima na akili yako itaenda kule. Yaani lazima ukatae ukubali, lazima akili yako itaenda kule. Ndo maana unakuta wanawake wangu wa nyuma, Snura na huyu wa nyuma, walikuwa ni umri ambao umenipita, yani umri wao ulikuwa umenipita kidogo. Na ni jinsi ile experience niliyopitia kwa mwanamke wa nyuma kabla ya Snura, niliona kabisa ukiwa na mwanamke ambaye kakupita umri, akili yako pia inatanuka kuliko ukiwa na hawa wadogo wadogo. Unashangaa umekaa unatumiwa message, niletee chocolate. Sasa mambo gani sasa? Mimi nataka nitafute hela, unaletea chocolate sasa hizi.
So experience yako kubwa ni kudate na watu ambao wamekuzidi umri. Ni umesema wawili au kuna wengine nyuma pia ambao?
Wawili tu.
Wa huyu wa pili alikuwa na miaka mingapi?
Wa pili ndo Snura.
Sasa yule wa kwanza alikuwa na miaka mingapi ambaye alikuwa anakuzidi wewe?
Siwezi kusema kwa sababu yeye mwenyewe hata ukimuuliza una miaka mingapi hawezi kusema. Unajua wanawake waga wanafichaga sana umri. Yeah.
Na kwa Snura pia anakuzidi miaka mingapi?
Nikitaja umri wa Snura sasa, nikitaja amenizidi miaka mingapi, utakuwa ushajua umri wake.
No, wewe ngumu sana kukadiria pia. Siku hizi watu wanaficha, yeah. So mingi, mitano.
Hapo hapo mitano labda hivi, sita, minne, nne, tano, sita hivi hapo.
4, 5, 6. Kwa hii kwako haikuletei shida. By the way, kwako ni faida pia kama ulivyosema.
Yaani huwezi kusema, yani mimi nakwambia trust me, hata mtume wetu alipitia hiyo situation ambayo ya kuoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Akili yako lazima itanuke. Hata mnaoniangalia, yani ukiwa na mtu ambaye amekuzidi umri, akili yako lazima itanuke. Ukiendelea na hivi dogodogo, utaombwa chocolate, utaombwa sijui pipi kila siku, baby niletee pizza, utanuke akili, wallet tu inapungua.
Basi sawa. Mindset ya watu wengi ni kwamba unapokuwa na mwanamke ambaye anakuzidi umri, by the way, kipato fulani, unakuwa unaonekana kama Mario na unasaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Hem, niambie, Snura ana participate ama anahusika kwenye maisha yako, ana msaada kwenye maisha yako kwa asilimia ngapi?
50%. Kwa sababu mimi pia nina msaada kwenye maisha yake wa 50%. Yeah, kwa hiyo tunasaidiana half kwa half. Yaani kuna part ambazo mimi nasema hapa lazima mimi nicheze hapa. Yaani haiwezekani mimi nikachomoa hapa. Kwa hiyo lazima mimi nitacheza ile part. Na yeye pia kuna situation itafika sasa, hii ni part yangu lazima nicheze kwa minu. Kwa hiyo naye pia atacheza. Kwa hiyo sikusema eti analiegemea au mimi namuegemea, hapana. Alafu kumsaidia mtu sio lazima umsaidie hela. Unajua nikikupa wazo nimekusaidia kuliko hela. Yaani nikikupa tu ile fanya hivi nimekusaidia tosha hapo. Yeah.
Ulisema kwamba uliwahi kumsaidia kuandika ngoma. Turejee kidogo kabla hatujalisahau hili pia. Ulimwandikia ngoma gani ilikuwa?
Bado haijatoka hiyo ngoma. Lakini ngoma zake nyingi nimeandika, hata hizi anazotoa toa sasa hivi singeli singeli zote nimeandika mimi.
Kumbe ile ya nyuma ndo bado haijatoka, ambayo ilianzisha studio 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 mkastudiana. Ile bado, lakini nyingine zilitoka hapa katikati, ambayo ni kama ipi majina kwa
Kuna hii sijui vibe, kuna nyingine ambayo amefanya na msanii wa kike. Itatoka nadhani sijui anatoa mwezi huu, sijui mwezi ujao, ambao pia nimeandika mimi, na kuna nyingine pia amefanya na msanii wa singeli pia itatoka mwezi huu, sababu anataka kufanya back to back, naona anataka atoe ngoma nyingi mwaka huu, pia nimeandika mimi. Yeah.
Haya bana, tunaona kwamba kudate na mwanamke kama hivyo ambaye anakuwa amekuzidi umri, sometimes pia kipato anakuwa anakusaidia. Tumewahi ku experience kwa watu wengi sana ambao pia ni celebrities. Tumeona kwa Nuhu Mziwanda na Shishi, japo sasa hivi Shishi kasha move on, sorry for that my sister kusema, lakini inabidi tu throwback ili tukae sawa. Sasa kwako wewe kuna kile kitu ambacho kinazungumziwa, manyanyaso fulani huwa yapo. Sometimes unakosa sauti 100% ndani ya nyumba. Hii kweli aga ipo kwako wewe?
Hapana. Yaani haipo kabisa. Snura sio mtu wa hivyo. Na kwa nini nikose sauti? Na kati mwanaume ndo mwenye sauti. Sababu ningekuwa sinakosa sauti hata kuoa ningeshaoa sasa hizi. Sasa ananiambia tu utanioa unioi? Utanioa. Ningeshaoa. Kwa hiyo mimi ndo mwenye sauti, naamua sasa hivi naoa. Sasa hivi namchunguza. Kwa hiyo mimi ndo mwenye sauti kila kitu. Huwezi, yani huwezi kwanza mwanaume ukiwa una sauti wewe sio mwanaume. Yeah, ndo hivyo.
Kwa hiyo plani za kuoana ni jukumu lako wewe na liko mikononi mwako na zimekaaje pia?
Kabisa kabisa, ndio maana ukaita kuoa ni kama vile kununua. Kununua ni wewe ndo unatoa hela, ndo kuoa hivyo hivyo. Kwa alafu kuoa ni kitu ambacho hatupangi sisi, unajua.
Sisi tunapanga tu, umepanga tu. Mimi leo naenda kwa Minu. Mimi usiku nitakula wali, lakini kuoa ni kitu ambacho kinakuwa planned kwa Mwenyezi Mungu. Umeshaelewa? Alafu tofauti ya mwanamke na mwanaume kwenye ndoa ni kwamba mwanamke anayahofia maisha yake kuanzia amebalee. Mwisho wa kuhofia maisha yake kwa mwanamke ni pale anapoingia kwenye ndoa. Pale ndo mwisho wa kuhofia maisha, ya kuhofia future yake. Lakini mwanaume sasa hivi huhofii future yako wala huhofii maisha. Utakapoingia tu kwenye ndoa ndo mwanzo wako sasa wa kuhofia maisha. Kwa hiyo tofauti ya mwanamke na mwanaume ndo hivyo. Mwanamke mwisho wa kuhofia maisha ni anapoingia kwenye ndoa, na mwanaume mwanzo wa kuhofia maisha sasa unapoingia kwenye ndoa. Shughuli inaanza.
Lakini mmewahi kukaa chini mkaplan labda kuzaa labda mtoto na nini, kwa sababu muda unaenda. Hii inakuwaje? Sababu mmedumu sana kwa muda mrefu.
Ni kweli. Alafu kitu ambacho unajua, SNURA ana watoto wawili. SNURA ana watoto wawili ambao hajabahatika wote au hajabahatika kuwapata ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kama mimi ndo nampa mwingine watatu nje ya ndoa ataonekana da na roho mbaya kweli yani. Ya, kwa hiyo ni vizuri pia tukaingia labda ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu akijalia. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Ambapo hapo ndani ya ndoa ndo mambo ya kupata mtoto tena.
Minu, mnaishi pamoja?
Yeah, sio sana lakini kuna baadhi ya siku sababu yeye ni mtu wa kusafiri sana na mimi mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo sio ile 100% tunaishi pamoja kila siku, hapana. Ni uongo.
Na vipi kuhusu familia zenu? Yaani familia yako inamfahamu na familia yao inakufahamu wewe?
Kabisa kabisa, familia yao mimi nishaenda hadi huko Uzaramoni mzee. Ndani ndani huko Mwanalumango. Na yeye pia familia yangu inanifahamu, inamfahamu yani nyumbani wote wanafahamu. Yani kila kitu, yani sio kama ile mahusiano yale ya juu juu ya kufichana fichana sijui nini, hapana. Alafu pia ukiangalia familia zinaingia mitandaoni, ina maana hazioni, zinaona. Yeah.
Tuliona kwa Dogo Janja akiwa na Irene Uwoya ilikuwa tatizo kidogo kuhusu familia. For your side ilikaaje? Familia ilikupokea na kuaccept jinsi the way you are, ikasema kwamba yes, kwa sababu ni chaguo la mtoto wao.
Yeah, alafu familia siku ya kuona kama familia imekuwa accept kabisa ni siku ambayo utapeleka maneno au utapeleka barua au posa. Umeshaelewa? Hapo ndo utajua familia inakukubali haikukubali. Hivi juu juu tu unaweza kukuangalia, mkwe wetu huyo. Peleka maneno amekukubali. Kwa hiyo siwezi kusema kabisa 100%. Subiri siku nikipeleka kikaratasi ndo nitajua siku amenikubali hajanikubali. Yeah.
Hapo ndo huwa shughuli hapo. Anyways, fine. Mmekuwa na up and down za kutosha, yani za hapa na pale kwamba sometimes yes, sometimes no, na break up na rudiana. Nani ambaye huwa anasababisha haya kuweza ku break up? Tukiachana kwamba ni drama na nini, mimi ningependa kufahamu nani ambaye anasababisha au ni drama?
Hakuna mtu, hakuna kwenye mapenzi, hakuna anayesababisha kati ya nyewe wawili. Yaani labda itakuwa mna wazimu wenu tu wenyewe na mashetani yenu tu wenyewe. Lakini uwaga wanaosababisha ni watu ambao sio nyewe wawili, yani ni watu wa nje. Ni kama hivi juzi ambao juzi unajua tulivurugana sana, ambao walosababisha yani inatata huruma kuongea. Ni mtu ambaye yani hata hahusiki na sisi kabisa, ila tu mtu alipeleka maneno kwamba mimi labda sijui na watu wengine, sijui namtumia yeye kimziki, sijui ni kitu ambacho kaja kugundua ni kwamba sio kweli. Ni mtu tu alipeleka maneno. Sasa nia ya huyo mtu aliyopeleka maneno hasijaijua bado, sababu ni mwanamke na ni shoga yake. Labda alitaka kumtoa mtu kwenye reli aleke treni lake. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo mwisho wa siku akagundua kwamba sio hivyo ambavyo ameambiwa. Yeah.
Umesema kwamba rafiki wa karibu ambaye aliingilia katikati na rafiki yake SNURA. Unahisi kwa nini yani hawapendi uhusiano wenu au ilikuwa ni nini?
Sasa ni ngumu kujua labda ni yeye mwenyewe au ametumwa au ni vipi. Unajua ni ngumu sana kujua moyo wa mtu. Moyo ni kitu ambacho ni siri ya mtu yani. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba ametumwa na mtu, ameamua yeye mwenyewe kuyavuruga, walijadiliana na wenzie. Yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe sijui hadi sasa hivi. Ila tu yeye bora ni ile kwamba mbaya mshamjua basi maisha yaendelee. Yeah.
Nani ambaye alikuwa mwepesi sana kuweza kureact baada ya kupata hizo scandal fulani ama taarifa fulani kwamba 1 2 3, yani ile fitna ilivyoingizwa, wa kwanza kureact alikuwa nani mpaka mkafikia hatua ya ku break up?
Yeye hapo. Unajua SNURA ni mtu ambaye anaamini haraka sana. SNURA ni mtu ambaye ukimwambia yani leo nimeona mamba baharini, anasema kanionyeshe yuko wapi? Yani yule mtu ambaye wakati mamba kai baharini. Yani mtu ambaye anaamini haraka sana. Kwa hiyo yale maneno, alafu unajua kwenye mahusiano haitakiwi uwe na mhemuko, yani ile kwamba wacha bwana. Ya zile hazitakiwi. Tenga muda wa kufikiria nini, fanya uchunguzi wako alafu ndo ufanye uamuzi. Ukijifanya una nini sana unakosea. Kwa hiyo alikuwa mtu wa, yani alikuwa haraka sana. Ile taarifa naona alipewa sasa hivi afu saa 12 tu nikaanza nikaona ma message.
Yaani kama dakika 10 tu zile taarifa tangu amepewa, akaanza kushushia ma message masimu, nikasema sasa balaa sasa limeanza. Sijui kuna nini huko. Kwa hiyo ndo alinini sana.
Jukumu sasa la nyie kurudiana, naona sababu kila mtu alikuwa ameshajua kwamba hapa ndo basi tena mtaachana tu, imefanya kazi. Then siku ya Valentine mlipanga iwe siku special kudhihirishia umma kwamba tuko sawa, umeona eh? Au ilikuwaje?
Ni kwamba si tulirudiana muda kidogo nyuma ya Valentine, ni muda kidogo, yani kama mwezi hivi au miezi miwili, lakini hatukuweka wazi, ushaelewa. Tukasema kabisa sisi ndio sasa tumepatana, yashatokea, tushasahau, lakini tukasema sasa hatuweki mahusiano yetu mitandaoni, yani tukawa tumeyaondoa kabisa, yani mtu akiangalia kabisa anasema wako pamoja. Sasa siku ya Valentine bwana, ile siku wajua hata uvumilivu ulinishinda. Nikasema unajua siku za nyuma SNURA kwenye birthday yangu ya mwaka jana nakumbuka alinifanyia surprise kidogo, aliandaa sijui alichukua hoteli akaandaa sijui maua kitandani akaandika jina langu. Nikasema sasa hii kwenye Valentine nalipiza hii. Umeshaelewa? Nikasema hii sipotezi. Acha dunia ijue, itajua. Kama mbwai mbwai. Na yeye mwenyewe alivyoona ile surprise, da bwana acha dunia ijue, itajua yenyewe. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi pia kama vile nilijibu. Nisikae kinyonge. Yeah.
Kuna watu ambao waliwahi kufurahia wewe na yeye kuachana, afu ni watu wako wa karibu na ukakifahamu hicho kitu pia
Wengi sana mzee. Alafu unajua sasa kipindi ndio maana kushauri hata hao wanaoniangalia na washauri, watu wawili wakitengana, yani bora unyamaze. Sababu ipo siku watarudiana, alafu sasa watakaa wawili wanakusema wewe sasa mwangalie kwa alikuwa ananichamba Kama vile ile kipindi ambayo tumenini alikuwa kuna kazi fulani anaifanya. Sasa yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia ile kazi yake, alikuwa analisema sana. Sasa ndo akawa anakuja kunihadithia sasa. Kuna siku yule jamaa akakuponda sana yani.
baada ya nyie kupatana.
Yule bisho, mimi bisho tu. Alafu wewe muuni mimi nachati naye kila siku, naonana naye, yani naonana naye sana. Kwa hiyo yani ile nikionana naye ni muone nasema da fresh tu, hamna noma na nini. Unajua zile. Lakini yeye mwenyewe atakuwa anajua sasa, sababu tusharudiana, atakuwa anajua ina maana ile maneno nilomwambia siku ile atakuwa kamwambia, unajua. Lakini binadamu anatakiwa usionyeshe mkono mwamvuli, hapana. Wewe kausha hadi unaachana naye.
Na wewe pia kama wewe, tunafahamu kwamba SNURA ni mwanamke mzuri pia. SNURA anapendwa na wengi pia na wenye uwezo na kipato zaidi yako. Zile changamoto ambazo anakuwa anakutana nazo sometimes huwa unazikabili vipi na unazipokea vipi na unajichunga vipi kuweza kupanic labda na vitu kaa hizo? Naamini pia unakutana nazo.
Na ndio maana hata kwenye hii nyimbo yangu mpya Kindumbwe Ndumbwe, ukisikiza mashairi nimeelezea vitu vingi sana sana sana. Yani kama vile ni true story fulani hivi. Vitu kweli naona, afu ni watu wakubwa wengine, mastaa, watu wana uwezo wao. Lakini sasa utafanya nini sasa? Wewe tokea tu kumwamini mtu wako, ndio unaumia. Yani kuumia, unaumia kabisa. Sometimes unaweza ukaona message ya mtu unasema da, yani mimi na huyu mtu vitu vili tofauti yani. Yani huyu jamaa yani da, yani ardhi na mbingu na mimi yani, lakini utafanya nini sasa? Inabidi ukaushe tu. Yeah, kwa hiyo na unamsihi. Na SNURA sio mtu ambaye ana tamaa. Hicho ndio kitu kizuri. Mimi nilichompendea yeye ni hicho tu, kwamba sio mtu ambaye ana tamaa, yani kwamba mtu ana gari sijui nini. Lakini mimi lazima niwe na wasiwasi upande wangu. Uwezo ukawa kwamba kwa hiyo SNURA ana tamaa, basi nimerelax. Hapana. Nikiona vitu kama hivyo namsihi, maradhi nini, kwa mambo yanaenda fresh. Yeah.
Hamjawahi kukaa chini mkawaza labda kutengeneza kiki?
Kiki hapana.
Na hujawahi kushirikiana naye kuhusu hilo? So kila kitu kinachotokea kwenye maisha yenu pia ni reality.
Yani kila kitu ni reality, ila kuna watu ambao wanataka kiki, wanapenda kiki, ambao kwa mfano kama kipindi kile mimi na SNURA tumegombana kidogo, walitokea watu wengi sana DM zake zilijaa na DM zangu zilijaa. Yani kila mtu anataka ile sasa. Kwa mfano kama si nimeachana na SNURA, nifanye kiki na mtu sasa. Yani nifanye kiki na star ambaye aonekane sasa yeye kamuibia SNURA. Wakati sasa ni kitu ambacho haki make sense, mimi sikupendi sasa nitafanyaje kiki? Unajua vitu vingine hizi za kiki inataka itokee pia, yani mmeridhiana ndo mambo yanaenda. Hata kama nimekuposti sawa. Sija yani nitakuposti dakika moja afu nakufuta. Naona kabisa mambo gani haya. Kwa hiyo kiki, kusema kweli mimi na SNURA hatujawahi kuplan kiki hata siku moja. Yani hata ile wazo hatuna. Sababu kiki ni kitu ambacho yani afu mimi sifurahiagi kiki. Yani imetokea tu. Mimi na kiki tofauti. Na kila unachokiona kinatokea ujue iko ni unasemaje? Ni real life, well? Yeah, ni maisha halisia. Sio ya kutengeneza.
Kipindi ambacho SNURA amekukana kwenye interview mpaka akapigiwa simu akasema hata akumbuke aliwahi kudate na kijana anayeitwa hivyo. Maskini mimi. Aliongea mambo mengi sana. By the way, ilikuwa ni real na wewe kama ulichukuliaje?
Kipindi kile anasema hivyo, sijui mwenyewe yeye ndo anaweza kusema vizuri kwamba ilikuwa ni kweli kanisahau au sio kweli. Na mimi sasa sikumuuliza tena tulivyokuja kupatana, sababu angeona kama vile namchunguza, sijui, ila tu kilichowaza mimi labda amechezewa. Unajua wapo watu wanaochezewa kabisa, unafutwa mzee, yani kama vile unavyodelete nyimbo kwenye simu na mtu anakudelete kabisa kwenye kichwa, anakata, anataka akae yeye, umeshaelewa? Kwa hiyo mimi niliamini kama kachezewa hivi, lakini baadaye nikaona mambo mambo tu haya. Kwa hiyo haikunishtua sana.
Wanasema kwamba anayeamini masuala kama hayo pia ni mshiriki wa masuala kama hayo. Hau unaweza kuamini kwamba walimfuta labda kwa njia fulani zisizo. Umewahi pia kushiriki masuala kama hayo pia kuhusiana na mahusiano?
Mambo ya kishirikina, si unamaanisha mambo ya kishirikina sio? Ni vitu ambavyo sijawahi kushiriki, sina mpango wa kushiriki, japokuwa watu wengi wanadhani mimi nafanya mambo. Yaani kwamba huyu yani awe na SNURA, yani sijawahi kabisa, na Mwenyezi Mungu aniepushe. Ila tunaamini yapo, ila hatuyaamini kama yanatusaidia. Umeshaelewa? Alafu kuna kitu kiko hivi, kuna kitu kinaitwa laws of attraction. Yani your thoughts become thing. Utakachokiamini. Mimi leo niseme mbona hii mic? Hii mic mimi leo naiamini na kesho nitapata hela. Mzee napata hela mimi nakwambia. Yaani ni kitu ambacho utakacho, mbona kuna watu wanaabudu masanamu na wanaamini. Kwa hiyo ni kitu chochote kile utakachokiamini kitakusaidia, ila tu ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kwa sababu yeye ndo ametuumba, kwa lazima tuelekee kwake. Lakini kitu chochote utakachokiamini, yani ndio maana hata waganga wanatula hela sana. Sababu wao anakuaminisha tu kwamba utafanikiwa. Na wewe ile imani tu. Ile imani tu ndio inakufanya ufanikiwe. Kwa mambo ya kishirikina mimi mzee sifanyaji kabisa. Mimi Mwenyezi Mungu na swali na muomba Mungu basi. Yeah.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana. Mimi ningependa kufahamu jambo lolote ambalo wewe kama wewe, by the way, huwezi ukalisahau kuhusiana na mahusiano yako wewe na SNURA ambalo liliwahi kukuumiza, ama kipindi gani kigumu ambacho uliwahi kukipitia ambacho hujawahi kukisahau.
Ni hiyo issue ambayo tulikuwa tunaongelea. Sababu hatujai kugombana vile tangu tumekuwa. Yaani ni miaka miwili sasa hivi na miezi 4 inaenda. Hatujai kugombana kama vile mpaka ile kutengana zinapita hata siku 3 hamjachekiana. Hiyo haijai kutokea. Kwa hiyo ni kipindi kile kidogo kilikuwa kigumu basi. Ni hivyo tu. Sinaga vipindi vigumu mimi na watu wangu.
Sawa. Neno moja kwa watu ambao mara nyingi wanamtaja Minu ama wanakuchukulia kama Marioo. Just prove wrong kwao kwamba mimi sio Marioo kwa SNURA. Neno moja kwao pia.
Neno moja ni kwamba unajua uwezo ukabadilisha watu mentality zao, yani dhana zao uwezo ukabadilisha. Yaani hata uambie sio neno moja, hata nitoe maneno 10, yeye kama ameshaamini hivyo ni hivyo tu. Kwa hiyo nadhani kitu sehemu kubwa kabisa ya kumwaminisha mtu hivyo, ungemtafuta mtu ambaye labda kama SNURA, afu kamuuliza niambie kuhusu Minu. Huyo ndo mtu ambaye anaweza kuaminisha watu. Sasa mimi siwezi kusema hapa, nitasema mimi siko hivyo, mtu anasema anajitetea wakati siko hivyo kweli. Kwa hiyo mtu mzuri wa kuaminisha watu yule mtu ambaye niko naye mimi anaona kabisa maisha yangu. Yeah.
Haina noma bana, bwana Minu, chochote kuongelea kuhusiana na muziki wako wakati tunaenda kumaliza?
Sina mengi ya kuongea, all I need is your support. Nataka support yenu sana. Nadhani nimetoa nyimbo sasa hivi inaitwa Kindumbwe Ndumbwe, ipo kwenye Instagram yangu Minu Calypto, MINU_Calypto. Ukiingia tu pale kwenye bio utakuta kuna link unaenda unaisikiza ambayo ni audio to video ndo nitatoa, lakini soon, siwezi kuahidi ni siku gani sababu utakuwa nawadanganya. Kwa hiyo lazima tuniwaambie soon. Yeah, support yenu tu ndo muhimu.
Haina noma, thanks for your time, man.
Hamna noma mzee. Karibu sana.
Yeah, this is Rick Media as you know, mimi naitwa Kide the Best. Umepiga story na mwana hapo, umesikia mambo mengi pia ambayo imebidi wa prove wrong. Wambea wana mambo mengi asikwambie mtu. Sema ndivyo ilivyo pia. Behind the camera naitwa the baddest Mo. This is Rick Media, e trading ndo kitu ambacho. Mimi naitwa Kide the Best. One more time, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ ama kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. It is what it is. We out.